Hamjambo Wakongomani wote mahali popote pale mlipo, na watakia afya njema na yenye baraka kubwa sana, na Mungu azidi kuwabariki nyinyi wote. Pole kwa Wakongomani wote kulingana na hali tunayo sisi sote wanaopatikana ndani ya Kongo na nje ya Kongo. Habari yetu ya kwanza tutakwenda kuwajuza kulingana na habari zinazopatikana mitandaoni, yaani vikundi vingi vinaosikilia silaha kulikoni mapambano yaonekane kwenye shamba la vita, mapambano yanaonekana sasa kwenye mitandao. Wasiopigana ndio wanajitapa kupigana. Hiyo ni shida kubwa sana, ni kubwa shida sana. Na habari zinginezo tutazipata ni habari zilipatikana hapo juzi. Juzi siku ya sita tariki 8 mwezi wa 6 2025 hapo Kamanyola. Na tutawapa habari zinginezo zinazopatikana kwenye shamba la vita Nord Kivu, Sud Kivu na eneo zingine, na habari zinazopatikana kwenye mitandaoni ya kwamba adui amejiandaa anataka kuja kuvunja Luvungi na kadhalika na kadhalika. Hiyo yote inakuwa sasa vita ya media, inakuwa vita mediatike. Kwa hiyo nawashukuru sana, si mwingine ni Mboto ya Bato Mwene Bato Bushiri Egle mzee dola kubwa. Takupasha habari sahihi, habari za kweli. Na kwa hiyo nina muda mrefu kabisa niko kimya, na wengi wanajilaumu, wengi wanasema Dola yuko kimya. Kwa hiyo nitakuwa napanda kwenye vipaza sauti aiza kwenye wakongomani wote kuwapasha habari kukitokea tukio la mapambano aiza tukio lingine. Na ukikuta niko kimya sisemi chochote, ujue kwamba hakuna lolote lile ambapo nitawapasha. Asante na washukuru, tuwe pamoja na habari utakapoipata basi umpe mtu. Habari yetu ya kwanza ni habari tunaomba wakongomani wote mahali popote pale tulipo, sisi sote tuwe jicho la kutazama yanayojiri kwenye shamba la vita. Kwa kuwa kwenye mitandao kunapita maneno mengi ya wasiopambana ndio wanajitangaza kupambana. Na ili tunataka tuliseme kwa kuwa limekwisha kusemeka sana kwenye mitandaoni. Kuna zaidi sana fro inayopatikana Luvungi na kuendelea. Kuna watu wanasema ya kwamba watu wa Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi wafanye kazi, wanaofanya kazi ni wao. Hilo ni jambo ambapo halipendezi sana, na jambo kama hilo linakwenda kuwapa watu nguvu wasiotenda kazi. Kwa hiyo tutaomba wakongomani nyinyi wote mlipo hapo na wanaopatikana eneo mbalimbali, nyinyi wenyewe muje mfanye uchunguzi kwenye shamba la vita aiza kwenye fro inayopatikana Luvungi, muone na macho yenu na mujisikilie na sikio zenu ni wanani wanaofunga fro ya Luvungi. Kwa kuwa ni mengi yanayosemeka kwenye mitandaoni, hatupendi kutaja majina ya watu. Kuna wengi wanasema ya kwamba Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi visionnaire mbeba maono ni farceur, hafanyi chochote, hayupo kufro, vya mingi vinasemeka, atoke kufro, si tutakwenda kubakia kufro. Sasa tunaomba wakongomani, ili nyinyi wenyewe mupate udhibitisho wa haki ya mambo, mnaomba nyinyi wenyewe mufike kwenye fro ya Luvungi, muje mujionee wenyewe. Hapo mtakuwa na jibu mtalipata kwenye fro, na wale wanaopigania kwenye mitandaoni mtajua wanani wanaopigana na wanani wasiopigana. Na hata nyanza za juu huko milimani Minembwe na eneo zinginezo, kuna makundi mengi yanayojidiri ya kwamba wao ndio wanapigana. Wanasema kwenye mitandaoni ya kwamba wao ndio wanapigana, wao ndio wanapigana. Mheshimiwa William Amuri Yakutumba na CNPSC yake wapigane. Kwa hiyo ningeomba nyinyi wakongomani wenyewe muwe waamuzi. Hatuseme maneno ya ubaguzi, lakini wanaotaka kubagua ni wanaopanda kwenye mitandaoni kusema maneno yasiyokuwa ya kweli. Na ndio maana tumeomba wakongomani wote, nyinyi nyote muwe jicho na wapelelezi, ili mujue yanayojiri kwenye shamba la vita. Kwa kuwa kwenye mitandaoni inaonekana ya kwamba kundi la CNPSC la Mheshimiwa William Amuri Yakutumba Mkombozi visionnaire mbeba maono komanda force numero 1 alifanya chochote. Na watu wa CNPSC wa William Amuri Yakutumba si wapiganaji wa mitandaoni, ni kundi na ni watu na ni vijana machachari wanaofanya kazi kwenye shamba la vita. Na ijapokuwa tunaingia kwenye coalition ya Rade, tunaingia kwenye coalition ya Rade, aiza coordination ya Rade, si ya kwamba tunabagua watu wengine, lakini wanaopanda mitandaoni mambo wanaosema sio mambo ya kufurahisha, ni maneno ya uongo, ni maneno ya uongo. Kwa hiyo Nitawaomba sana Nyakongomani, nyinyi wenyewe wanaopatikana ndani ya Kongo na nje ya Kongo, muje mufanye kazi ili mujue wanani wanaofanya kazi, na wale wanaofanya kazi wanastahili kupewa nini? Wanastahili kupewa sifa zao, na sifa ya wale wanaopatikana kwenye shamba la vita ni sifa ya Wakongomani wote, kwa kuwa kushindwa kwetu ni aibu kwetu sisi wote na kuweza kwetu sisi ni faida yetu sisi sote. Lakini matangazo yanayopitika kwenye mitandao si matangazo mazuri, ni matangazo mabaya yanayobagua na ya ubaguzi. Hiyo yanajiri kwenye mitandaoni, kwenye vikundi vingi leo havipambane kwenye shamba la mapambano, wao wanaanza pambania sasa kwenye mitandaoni. Na hilo ndilo maana tumesema hilo. Asante mara tena, na tutazidi kulinukulu na kulisema kwa kuwa yanasemeka sana kwenye mitandaoni.
Jambo wazalendo wote wa DRC Congo na diaspora yote, na wasalimu na kuja kuleta felicitation kwa wazalendo wote wenye kuwa engagé ku ligne de front. Kule Nzibira nasikia kama walipiga Nyanguzi alitaka kuingia kule akajoindre Shabunda na Mwenga. Nashukuru sana, muwapige sana. Naomba wazalendo washuke wengi sana, wengi sana, kuwafikisha kulibérer na Walungu. Wakati wanakia kuchokoza, lazima tuwabebelee sana mpaka kulibérer na Walungu, mpaka kuliko antenne ya Bukavu, ndio tuwafikishe pale na tuchungie pale. Mushuke kwa wingi sana tu, tunasema kwa wingi wetu ndio tutashinda vita. Tusiangaje watu kidogo katika vita, tuchamuke kabisa. Mnaona vifo jinsi wako batoto wiko na uwawa sana, watoto wadogo wenzetu wakukuja kweli juu ya kutulibérer sisi, wanakuja njo kutumaliza. Politique yao ni exterminer les Bantu par les Bantu. C'est pourquoi wakifika fasi wanakamata na watoto wadogo kama wao wenyewe waliisalimisha kule Masisi, unaona waliwakamata watoto hawajui kitu, wanawabeba tu na wao ndio watiwa kumbele. Wakienda kwenye vita huko wanaenda kumbele, wao hawana bunduki kusudi boku baua kule ni massacre, itaonekana massacre, lakini wanawatuma wauane wo kwa wo, exterminer les Congolais par des Congolais, les Bantu par les Bantu. Wakati wanakufa kwenye vita hakuna mwenye atawaakize, mnaona? Donc ndiyo politique yao. Kwa hiyo tunaomba sana ndugu zangu, tuwapige sana kule Nzibira, muwashushe na muwapige sana. Naona komba kule kwenye milima Nyamilima, naomba Nord Kivu yote soyez debout, mobilisés kulibérer kule Masisi kote, Kuruchuru kote, kulibérer, kuwabeba kabisa kwa haraka sana. Pour le moment wao wako na tayarisha vita kali juu ya kusema wakati watasinyeri maaccords yabo ya kule nani ya kule ku Etats-Unis, bakutanane déjà bashakamata Nord Kivu na Sud Kivu yote basha kuimaîtriser. Hapa sasa na sisi wazalendo, wazalendo viva! Tulamuke sana, tulamuke na tuchamuke kabisa. Wale wenye kulala waamuke na kunywa mai ya nchi, kunywa bui ya nchi, vala vyote, tia nyuki ku en alerte, tia manyoka en alerte, tia maradi en alerte, kuchoma, kulunguza manyumba yao kule Goma na maradi, kuwatumia manyuki wa lume kule Bukavu na Magoma yote kule, lunguza. Toute notre science doit être en alerte maximum pour le moment, yote iwe mise en alerte maximum. Uvira kule kule kumilima ya haut plateau ya Uvira, Fizi, yote kuwa en alerte maximum. Tulisema tena kama Minembwe ile hatuwezi kuiachilia hivyo. Tulisema sana juu ya Minembwe, wajeshi wao wengi sana kutoka kule Salamabila, wa kutoka kule Kabambare, ba kutoka kule amuchungi kitu kule kule, hakuna adui ndugu zangu, mjimobiliza pana kushinda mna nyanyasa nyanyasa watu kule, mupande kule, adui haiko tena, adui anajiconcentrer kule Minembwe. Mwe mupande nyi bote bakule Misisi, mupande Misisi kubakie kidogo tu, mupande kabisa kule Fizi, tumalize ile situation ya Minembwe s'il vous plaît. Tusikie tena wanakuja kuattaquer, wanakuja kuvamia watu siku ya Pentecote. Sasa sisi hatutachoka na ile bitu ndugu zangu, tupate hasira kameme, tupate hasira wakati tuko wengi sana, tutawamaliza na tutawafungisha kinywa s'il vous plaît. Tunataka tu wakamate ile maarmements yote wako nayo yote, tukamate na iwe yetu. Mwenye atabakia kule ni ule civil mwenye ana bunduki, lakini yeyote mwenye kuwa na bunduki tusikie kama naisha leo kutuko lundi kufika samedi, ile hali iwe imeisha.
Hata kuendelea tunasikia kumilima kule Banyarwanda banatuattaquer, Batugaranio banatuattaquer, banani banatu, hatupendi kuendelea kusikia ile, tusikie kama imekwisha na imekwisha. Wazalendo viva! Panda bote benye beko Misisi, beko Baraka, beko kule ku Kabambare, beko kule ku Salama, mupande nyinyi wote, concentration ni mu rejoindre Ngoma Nzito, mu rejoindre Kakobanya, mu rejoindre nani Ilunga Rene, nyi bote kule na Rukumeta biko kule yulu, mukurejoindre, mupige bale tusikie ile hali naisha. Ndugu zangu, hatuwezi kuendelea tu nabembeleza adui, haiko rafiki yetu, s'il vous plaît. Amekwisha kuonesha wadui tangu zamani. Sasa sisi tunabembeleza bembeleza kivipi? Tunaendelea kubembeleza kivipi? Tunasema tu mobiliser benyewe iko kule, bandi walitoka Kindu, mushuke nyi bote, Major Hasani, ma General Maeshe, General Mubangu, nyi bote mukusanyike, tupige, mumobilize ba vijana bote kwenda kupiga Ngweshe yote kukamata, s'il vous plaît. Tupige wale watu na tumalize ile situation, tubakie concentré, maanake tupande benye biko kule kuluwinja kote kumaliza ile situation ya Luhwinja, Burhinyi kote tumalize situation. Hatupendi, hatuwezi kuendelea kubembeleza adui. Sasa tuko tuna anakuwa rafiki yetu, anakuwa na sisi. Hapana, haiko rafiki yetu yule ule mtusi mwenye kukamata bunduki ya kutuua na kutunyang'anya nchi, haiko rafiki yetu hata samu. Lazima tusikie visirani, ndugu zangu. Wandugu wanateswa sana Bukavu, siku gani tabalibérer? Ni devoir yetu sisi kuwalibérer, ndugu zangu, ni devoir yetu kulibérer batu ya Goma, s'il vous plaît, hein? Watu wengine hawajui ile nchi, sisi ndio tunaijua, ni yetu, na wale wenye kwa ndani ni wa ndugu zetu. Ni sisi ndio tuna uwezo na nguvu ya kuwalibérer. Kule Katogota nasikia kama warebeli wameshuka kule na mabunduki kali kali, watu wenye kwa Kamanyola wanasema kama ni uongo kama ni kweli, lazima tuwe mu alerte maximum. Najua watapata échec juu pale kuna ngoma Luvungi, Kamanyola, nani kule Katogota kule kote Kuluvi, vile milima yote kuna ngoma kubwa sana. Wakipima wataharibika sana, wapime tu na wataharibika sana. Najua itakuwa mwisho ya Katogota na Kamanyola. Najua pale kuna nguvu, kuna nguvu tele. Ni Putini ndio mwenye kuikaa pale. Wao waingie wapime tu na watasikia cha mtema kuni na itakuwa ni mwisho. Na wao wanapiga, wanataka hapa ni kupiga Kamanyola na kukwenda Nyangezi na kupiga Bukavu. S'il vous plaît, tuchamuke. Naona ile maiti ya ule mtoto biko nakamata pale kama ni Masisi au ni ya milima, imenipa uchungu sana. Hatuwezi kuwa tunaangalia damu ya watu kimwangika vile, na sisi kama wazalendo tuendelee kunyamaza tu. Tunaomba vijana wote wa RDC ya Est de la République Démocratique du Congo ne soient pas distraits. Yule bwana mwenye kuita kule aseme Dubai kuna makazi, sisi hatukosi makazi katika Kongo, kuna makazi mengi sana. Yule ni mtu wa kabila, ndio anataka wa vijana wende kule, kisha kufika kule anawalipia matiketi kuko makazi, hakuna kazi. Ule ni mtu wa kabila, nataka wakifika kule waingize katika kijeshi, sio warudishe Kongo kupigana vita, hakuna vingine. Njo ile ni politiki yao, tulisha kuitambua sana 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 sana, ni uongo mtupu ile. Kwa nini alituma katika wazalendo hapa? Sisi wazalendo hatukose kazi, kazi ipo. Kongo iko na makazi mengi sana juu ya vijana. Sisi watapata kazi, mungoje tu kidogo hapa. Tutakomboa mwingine na mwingine itakuwa na makazi mengi sana, kila mtu tala yake itaonekana. Wale mlizani sema hawana tala, hawana nini, hawezi, kila mtu atafanya kazi. Kazi ni nyingi sana katika Kongo, kazi ni nyingi sana seulement baliziua juu ya politiki iliua matala za watu, na watu uko na kufa hivi bila hata kufanya kitu kimoja kuonekana katika dunia hii. Lakini tala ni nyingi sana katika République Démocratique du Congo. Kuna watu wana ujuzi ya kufabriquer des avions, kufabriquer mafusées ya kwenda kumwezi, ya kufabriquer kwa akili nyingi sana. Sisi tulisoma kwenye university, tunajua kuna watu wenye kuwa na akili nyingi sana, nyingi sana, ili za kufanya vitu vya ajabu katika Kongo. Na hiyo ni politiki ya wazalendo wataleta katika nchi kusudi kila mtu, hakutakuwa washege wala wakuluna katika Kongo. Kongo haistahili ile vitu, ni politiki mbaya ndio inaingiza ile vitu yote katika nchi yetu. Hakutakuwaka mtoto yeyote iko na akili, alizaliwa na baba na mama, iko mtu na iko na chance yake ya kwenda kumbele.
Hata babake huyo maskini au iko riche, bote batakuwa mnamna moja ya masomo, mnamna moja ya kufanya kazi, na kila mtu ataonesha talent zake na zile talent zitafanya kazi. Sio oh, uko très intelligent, utaendelea na intelligence yako. Huyu mwezi intelligent kuko kazi atafanya yenyewe Mungu alimtumia hapa chini, kuna kazi fulani iko destiny kwake atafanya na itasaidia watu kuendelea kumbele. Sio watu hana akili ule, hapana. Kila mtu anayo akili ya kufanya kazi hapa chini ya dunia na kusaidia watu. Ni politiki mbaya tu ya kutokuelewa mtu ni kitu gani. Cher frère, kama niko nawaambia hivi, unasikia huzuni sana na uchungu mwingi sana ndani yangu juu ya hii nchi. Na naomba wazalendo, viva wazalendo, la victoire est certaine. Engagez-vous massivement la jeunesse congolaise pour sauver notre pays, pour sauver notre patrie, la terre de nos ancêtres. S'il vous plaît, engagez-vous massivement kwa kusauver hii nchi. Naona kule Nyamilima attaque mwa nguvu sana wazalendo, fonce, muungane na wengine muongezeke sana kupiga adui kule Walikale. Nilisikia adui iko natafuta kuingia Walikale, iko najitayarisha. Mumuzunguke wazalendo, muingie kwa wingi sana, mumuzunguruke adui, mnajua kwenye anaika, mumupige usiku na mchana na kumnyang'anya vifaa vyote. Si anashakuwa kule mbali na Goma, mupige na kumnyang'anya vitu. Ili ni hali sasa ya vita kali sana, kumupiga na kumnyang'anya vitu vyote vyenye iko navyo. Hakuna tena kuhurumia wala mtujiangaje sérieusement kwenye champ de bataille, kumupiga na kumunyang'anya vitu vyote na kuavancer vers Goma, na kuavancer vers Goma, kule Masisi, Rutshuru, Bunagana kote, kunettoyer, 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 kunettoyer. Bazalendo viva, mupande, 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 kusaidia wengine kule ku champ de bataille. Wenye kuwa kule Katana wote muavance, mushuke Bunyakiri, wale wote wenye mlikamata kama ule mkubwa wana mnamungoesha nini? Mumuulize vyote, muinterroger, mumtie ma audio, ma video, muoneshe, kisha mumusafishe ule mobilisateur wao. Mumusafishe, msingoye ngoye bitu ya kungoya ngoya vile. Mumusafishe tu kwa ajili mlimkamata kwenye champ de bataille. Vile yalionekana vile, mumusafishe tu, mumuulize, mumupoze ma question yote nécessaire. Hakuna mambo ya mumutume Kinshasa yenyewe tunaiona ya Kinshasa yetu, mnaijua Kinshasa. Kama tunasema vile katika vita mnamtuma Kinshasa, basi mtume Kinshasa yenye yetu ya si batu ya vita, akaonane na Kabila kule Kinshasa ya kwake. Basi ndio hivyo tu, hakuna namna nyingine ya kuajiri pour leo. Wale watoto walijileta wao wenyewe, ndio tulisema toute la jeunesse congolaise yenye balikamata kwa wenye baliingiza ku M23, mutoke mkimbie, muwaache. Kama mko na mabunduki muwapige wale viongozi wao, wale Wanyarwanda wote muwapige, kisha mkimbie mwende kwa wazalendo. Unaona wale wamepokelewa kwa wazalendo tayari wamepona. Naona ule mtoto mmoja yuko anatetemeka. Tafadhali sana muachane na ile. Nilisema tia na viongozi wengine wa msifuate Kabila, mrudie Kongo. Msifuate Kabila, mrudie Kongo s'il vous plaît. Nyinyi mlikuwa viongozi kama PPRD, mrudie, mwachane naye afanye mambo yake, aendelee na mambo yake. Msidanganyike tena, usidanganyike. Hauwezi kudanganywa leo, danganywe kesho na utaonekana mjinga sana. Kumjinga sana ndio unafuatafuata mtu mwenyewe anaenda kwao unamfuatafuata. Wewe hauna nchi, una nchi kubwa, nchi ya mali, nchi yenye kujaa watu wenye kuwa na akili nyingi. Walidanganyika sana wakati ingine, ile period ya kudanganyika imekwisha, na hapa tumekamata hatua ya kusauver nchi yetu katika ile udanganyifu, na lazima tutafikia objectif zetu. Wazalendo viva! Uvira yote tunaomba s'il vous plaît kuwa en alerte maximum juu ya wale waadui wenyewe wanakuja kutaka kudestabiliser mgini yetu. Nasikia kuma infiltration, nasikia kuko vitu ya hivi, mfungule macho. Wazalendo wa Uvira, mfungule macho.